Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa serikali ya taifa imeweka mikakati ya kuhakikisha inaimarisha afisi ya uhamiaji mjini Bungoma katika kaunti ya Bungoma ili kutoa huduma bora kwa wakazi wa kaunti hiyo. Kama anavyotujuza mwanahabari wetu Edna Munyei, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, ambaye amefanya ziara katika kaunti za mkoa wa Magharibi, ameshikilia msimamo kuwa operesheni ya kukabili biashara ya pombe haramu itaendelea bila kusahau uhamisho wa maafisa wa polisi waliohudumu katika sehemu moja kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja.
Akizungumza mjini Bungoma, Kindiki anasema kumekuwepo na changamoto ya kupata vyeti vya pasipoti kutokana na ukosefu wa afisi hizo, akisema uimarishaji wa afisi hiyo mjini Bungoma kutasaidia wakazi kupata vyeti hivyo kwa urahisi. Kindiki anasema serikali itafanya ukarabati wa afisi hizo na kuanza kufanya kazi kabla ya mwezi Juni mwaka huu.
Our colleagues who are working here, and we've been able to visit the immigration department. As you're aware, Bungoma has an immigration department, immigration office, and the government would want to expand that office, create more space, post more officers, give them equipment so that they can start processing passports. As you're aware, we have had a long-standing challenge with the production and delivery of Kenyan passports. We are doing whatever we can to streamline the production and delivery of passports. It's taken a bit long. We apologize, and we want to assure the people of Kenya we are doing everything possible to make it easier, faster, and more convenient.
Wakati huo huo, ameendelea kusisitiza kufuatwa kwa hitaji la kuhamishwa maafisa wa polisi baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 3 ili kupiga vita pombe haramu na dawa za kulevya humu nchini. Aidha, amewataka wakuu wa usalama katika kaunti zote kuweka mikakati za kumaliza kabisa mihadarati na pombe haramu iliyopigwa marufuku humu nchini.
We are also protecting our officers who are doing law enforcement, and we are making sure they are safe. I have asked each county to develop a plan, an operational order, which will guide the operation so that you don't have an officer venturing out alone to go and deal with some drug peddlers or drug traffickers, because we have had one or two unpleasant incidents, and this is because the relevant counties had not finalized the operational orders, which includes the standard operating of procedures of how to carry out these operations to make sure they are successful, to make sure our law enforcement officers are not injured, and to make sure that we destroy not only the drugs and substances and illicit alcohol, but we destroy the capacity to manufacture those drugs and illicit alcohol going forward.
Kindiki pia amewaonya maafisa wa serikali wanaoshirikiana na walanguzi wa dawa za kulevya na wagemaji wa pombe kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We have also asked all officers, all public officers who are involved in any business connected with alcohol, they must stop and close that business, or alternatively they leave service. Even if the premises is licensed, even if the premises sells legitimate products, an officer who is a law enforcement officer getting involved in law enforcement in an industry where they have business interest creates a conflict of interest, and therefore the one must give way, and it's upon the officers to choose. We don't want any conflict of interest. And finally, we are asking political leaders and other leaders to stay out of this matter. This is not a political matter. It is a law enforcement matter. And as you're aware, even the manufacturers of second generation alcohol, we've suspended their licenses for 21 days. We are vetting them afresh. We will only issue licenses to those that comply with the standards of public health, public safety, and other quality control mechanisms. God bless you. Have a good afternoon.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.